Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na shabiki moja hapa. Yeye amejitokeza hapa kwa Zari the Boss Lady, akatia comments. Unajua zile wale wachokozi wa mambo. Wale wachokozi wa mambo huwa wakosekanagi kwenye page ya Zari the Boss Lady, hasa wa Bongo. Unajua Bongo bana kidogo ndio huwa tunapenda kumchokoza Zari the Boss Lady, lakini Zari naye ashagagundua kwamba wenye vielele, ndio maana alisema kwamba mashemeji zangu na mawifi zangu wa Tanzania ndio mnakuwaga na midomo sana. Kipindi hicho akiwaambia kina Karima Story wanamtukana naye, wanamtukania watoto wake hivyo. Kwa hiyo Zari the Boss Lady alimind kweli kweli. Sasa nimetoka kuambia kwamba Zari the Boss Lady bana anafurahia sana kuwa na mpenzi wake huyu ambaye ni Mganda mwenzie. Anafurahia na watu wasema kwamba Zari the Boss Lady katika mwanaume ambaye amedumu naye kwa muda mrefu, basi huyu ni miongoni mwa watu ambao amedumu nao toka ameachana na hao wengine wote, toka ameachana kina Mondi, toka ameachana Diamond ameshakuwa na wanaume wengi sana Zari the Boss Lady, lakini wote hao huwa hawachukui time. Ni muda mfupi sana unakuta wameachana. Ni muda mfupi wameachana. Sasa kuna shabiki mmoja hapa yeye baada ya kuona Zari the Boss Lady amekaa kimya wala haposti mapicha picha akiwa na mwanaume, yeye akasema kwamba akawa anafikiria kwamba tayari Zari ameshaachana na huyu mwanaume kwa sababu ni kawaida yake. Yaani ni kawaida, leo anakuona huyu, kesho tena baada ya miezi mingapi mitatu anapigana chini tena, utashangaa na posti mwanaume mwingine. Kwa hiyo yeye alikuwa anaamini kabisa tayari kimeshaumana, tayari ameshaachana na huyu mwanaume. Zari the Boss Lady baada ya kupost hizo picha, huyu hapa ambaye anaitwa Agnes akaja kwamba du, mimi nilifikiri tayari umeshaachana, kumbe bado mpo wote, maana niliona kimya sana kimepita. Nikajua mmeshaachana tayari. Zari akaja akamwambia huyu Agnes baada ya kumwambia kwamba yeye alijua ameshaachana, maana ameona wapo kimya sana muda mrefu. Kwa maana yake baada ya kuona hakuna chochote kinachoendelea, akajua tayari Zari kimeshaumana. Zari akaja akamjibu kwambia hapa Agnes, ye pole sana, sio leo kuachana, pole sana, sio leo kuachana. Kwa maana yake Zari the Boss Lady mwenyewe anaonyesha hana mpango, hana nia ya kuachana na huyu mwanaume kwa sababu kashampenda, kashamchagua. Ndio maana anamwambia kwamba Zari anamwambia kwamba pole sana Agnes, sio leo. Kwa hiyo kuachana sio leo. Kwa hiyo wapo sana, wapo mno, wataendelea kuwaumiza. Kama mnaona wivu Zari the Boss Lady kuonekana na huyu mwanaume, basi mtaumia sana. Mjiandae kisaikolojia kwa sababu ndo kwanza kumekucha, ndo kwanza ni asubuhi alfajiri. Kwa hiyo lazima wakubali show show, kazi kazi. Wasi kwamba Boss Lady mwenyewe achana na wajinga wanaombea na watu waharibikiwe katika maisha yao. Wasi kwamba nakupenda sana zaidi ya maisha yangu. Nakupenda sana, nakuhitaji katika maisha yangu. Wasi kwamba wewe ni mpenzi, nakuhitaji siku zote. Nahitaji niwe upande wako Zari the Boss Lady, na siku zote sitakuumiza endapo utakuwa na mimi. Nitakujali, nitakujali sana, nitakujali wewe na watoto wako. Mwenyezi Mungu anilinde. Labda maisha tu ya maisha ya luxury siwezi kukupatia, lakini mimi nakupenda sana. Mimi ni maskini sawa, lakini nakupenda sana Zari the Boss Lady, nakupenda kichizi. Nitakupenda siku zote za maisha yangu, nitakujali siku zote za maisha yangu, wala sitokuumiza. Na kuahidi, naomba uongee na mimi, my WhatsApp number. Akawa ametoa mshikaji. Huyu asema kwamba Zari the Boss Lady, watasubiri sana, usiachane na huyu mwanaume, wazibe midomo wote wenye chuki na roho mbaya. Wasema kwamba hata mimi nilifikiri wameachana, maana niliona ni kimya sana, wala alikuwa mposti. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, achana na watu wa hivi, wana roho mbaya, roho za kwa nini, achana nao kabisa. Wanasema kwamba love your fashion sense. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, nakupenda mwenyewe, nakupenda wewe peke yako, lakini si na huyo bwanako. Mashabiki hawa. Wanasema cutest wa muda wote, wewe ni mzuri sana Zari the Boss Lady, achana na wenye roho mbaya, roho za kwa nini. Wanataka uongee waanze uonekane wewe ni mbaya. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady si wa kuachana na mwanaume leo, yeye yupo kesho hata na milele. Mtangoja sana, mtasubiri kama Diamond na Zuchu, mtasubiri sana. Wanasema kwamba nanye Zari, you are the only Zari we have in Africa, no other, tewali walai. Huyu anasema kwamba does he Does he has a brother because I'm single? Kwamba huyo ndugu yake, huyo mpenzi wako ana ndugu yake labda, kwa sababu na mimi mwenyewe niko single na ninawishi kupata mwanaume mwenye upendo kama huyo. Wanasema kama wewe na Bri unavo unasema kwamba leo Mama T umeamua kujibu fans wako, ningefurahi ungenijibu pia na mimi. Wanasema kwamba which it doesn't. Wanasema kwamba does he okay. Wanasema kwamba perfect love beds. Wanasema kwamba Zari wange, wanasema kwamba your class is another level. Huyu anasema kwamba away love is a beautiful thing. I hope to find it soon. Wanasema kwamba I can be your daughter-in-law. Huyu anasema kwamba mwanangu angekataza watu kama nyie wasicomment. Wanasema kwamba congratulations to you Mama T, nakupenda sana wewe mwanamke. Wanasema kwamba do you queen? Unasema kwamba wow Mama T, unakomesha wambea wabongo wamebaki kimya, hawana la kusema siku hizi. Wanasema kwamba as long as you are happy, we are happy too. Kwamba kikubwa tu Zari the Boss Lady uwe na furaha na sisi pia tuna furaha mno. Unasema kwamba come again. Unasema kwamba perfect sister. Unasema kwamba Mrs. Zari, I have okay. Unasema kwamba let's be honest, when does love make sense? Logic doesn't come into it. Unasema kwamba this is cute. Unasema kwamba perfect couple, Zari the Boss Lady na Shakib. Na wapendeni sana. Zari the Boss Lady na Shakib na wapendeni sana. Mambo ni moto, mambo ni fire. Huyu anasema kwamba jamani, nakupenda sana Zari wangu, nakupenda sana kiboko cha haters wote. I really love you. Unasema kwamba Mukanya Rutanya, huyu anasema kwamba Chana Life Sex Mami. Unasema kwamba moyo ukiwa sehemu sahihi furaha huwa hailazimishwi. Huyu anasema kwamba beautiful as always. Huyu anasema kwamba beautiful. Unasema kwamba utakuta jitu linasema huyo kijana likalangu, hatutaki wewe sasa, hatukutaki wewe, hana mpango na wewe, mjinga mkubwa. My Lord Modo, you're looking so pretty. Wanasema kwamba love you mami. Unasema kwamba fine couple, acha dogo wa kukule tu, ana enjoy maisha. You look too, you look, you two, you look so beautiful together. Unasema kwamba Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, I'm so happy. Mr. Lutanya is still around. I love you together. Unasema I can die for this couple. Unasema kwamba happiness looks good on you and that's all that's matter. As kwamba it doesn't have to make sense to anyone as long as it makes sense to you, my love. Nakupendeni sana. Asa kwamba don't give me money, I love you Zari. Asa kwamba how about your sons? How about your sons? Vipi kuhusu watoto wako? Wapo, watoto wake wapo na maisha yanaendelea kama kawaida na hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini, tutakutana baadaye endapo Mola akijalia.